Bwana, kama utakumbuka tarehe 30 Disemba, Bernard Morrison, tunakumbuka mechi ya Yanga dhidi ya klabu ya soka ya Mtibwa. Bwana jamaa aliondoka zake akaenda kule nchini kwa Ghana kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, lakini kwa taarifa ambazo nimeweza kuzipekua pekua na kuzipata ni kwamba benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga haliko sawa na Bernard Morrison, na inasadikika kwamba hata kutokuwepo kwake kambini kwa sasa ni kutokana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, nazungumzia Nasreddine Nabi, kumtaka apumzike hadi atakapoacha tabia ya kuchelewa mazoezini. Lakini moja ya kitu ambacho nimeweza kukipata pia inaeleza kwamba kesi za Bernard Morrison na vitu vingi viko mezani mwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, nazungumzia Mandla, na ndio mambo yalivyo kama hivyo. Lakini kiuhalisia kuna moja ya taarifa za chini chini ambazo nimeweza kuzisikia kuhusiana na Bernard Morrison kwamba kuna vitu vingi ambavyo vipo nje ya pazia, lakini pia kuna issue ambayo inatajwa sana kwamba nidhamu imekuwa sio nzuri kwa upande wa Mwamba, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vimekuwa vikizungumzwa. Lakini kama utakumbuka wakati Yanga wanamsajili Bernard Morrison, tunakumbuka kwamba walikuwa wameshajiandaa kwa yote ambayo wataenda kukutana nayo, kwa sababu kwanza uwezo na tabia za Bernard Morrison hamna mtu asiyezifahamu hapa Tanzania. Kwa mimi nachokiona hapa na nachokifikiria, kupanga siku zote ni kuchagua. Bernard Morrison kuna mambo ambayo yanaendelea pale klabu ya soka ya Yanga, lakini kiuhalisia jamaa bado ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini kocha wa klabu ya soka ya Yanga, nazungumzia Nabi, mwenyewe alisema kwamba mchezaji asipokuwa na nidhamu ndani ya klabu ya soka ya Yanga au timu yoyote anayofundisha, basi itakuwa ni ngumu sana kuweza kuendana na mfumo wa kocha moja kwa moja.